Mtazamaji wa Global TV Online, ni katika kipindi cha Global Jamii ambapo tunakuwa tukikuletea mfululizo wa matukio mengi, mikasa ya kusikitisha na kusisimua, ambapo hapa tuko Mbezi Malamba Mawili hapa jijini Dar es Salaam. Ni katika tukio la kinyama, tukio ambalo hata ni aibu mtazamaji kusema ama kuzungumza, lakini tutafanyaje? Hatuna budi, ni katika kuelimisha na kuhakikisha tunakomesha mambo haya ya kikatili. Hapa niko na mtoto Faisal ambaye anasoma darasa la pili katika shule ya msingi ya Malamba Mawili, ambaye amefanyiwa kitendo kibaya cha kinyama cha kulawitiwa, ambapo mchezo huu ulianzia hapo shuleni. Amefanyiwa na wanafunzi wa darasa la tano, lakini kama haitoshi mtazamaji, na kijana ambaye sasa hivi yuko mikononi mwa jeshi la polisi ambaye anafanya kazi ya bodaboda. Faisal, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Shule gani?
Ya Malamba Mawili.
Ni shule ambayo ulianzia hapo au ulihamia?
Nilianzia hapo Malamba Mawili.
Darasa la kwanza mpaka la pili?
Darasa la pili tu.
La kwanza ulisomea wapi?
La kwanza. Hapo hapo Malamba.
Shuleni kwenu huwa mna michezo mingi mnacheza? Unapenda kucheza mchezo gani?
Napenda mchezo wa mpira.
Mpira wa miguu. Na unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 5.
Namba 5. Darasani unakuwaga wangapi?
Darasani.
Somo gani unalipenda kuliko lote?
La hisabati.
Unapenda hisabati, mathematics, eh? Haya, niambie. Huu mchezo ulianza kufanywa lini?
Huu mchezo siku nyingi tumeanza.
Darasa la pili au la kwanza?
La pili.
Nani alikushawishi au ilikuwaje mpaka ikafikia hivyo? Ulikuwa darasani labda wakati unaenda nyumbani?
Naenda nyumbani. Ndo akanikamata akapeleka polini.
Nani huyo alikukamata?
Wale dereva bodaboda na watoto wa shule wakanibaka kule polini. Wakanipa 500 500, nakimbia kimbia zangu na nyumbani ndio ikanini nikapotea.
Ikapotea. Tukianza na hao wanafunzi. Hao wanafunzi umesema ni wa darasa la 5. Ni wa shuleni hapo hapo. Wao wakoje? Ni marafiki zako? Mlianza kuzoeanaje? Kwa sababu wewe ni darasa la pili na wao ni darasa la 5. Mko madarasa tofauti.
Sio rafiki zangu.
Sio rafiki zako? Walikujuaje? Yaani walikuona ni kwenye mapumziko au walianza tu kukuzoea taratibu?
Waliniona napondoka nyumbani, bodaboda akanikamata
kwa nguvu. Ndio yuko darasa la 5. Kwa hiyo walikuvuta wakafanyaje?
Wakaanza kunibaka
kichakani. Walikuwa wangapi? Watatu?
Wanne.
Wote wa darasa la 5. Baada ya hapo wakakuacha kichakani au?
Nikaondoka nyumbani.
Ukaenda nyumbani hivyo hivyo. Uliweza kutembea? Uliweza kutembea? Kwa hiyo nyumbani ulifika walikugundua? Walikugunduaje?
Nilikuta nina mavi mguuni na huku ni begi na kote mwili.
Ulikuwa umetapakaa kinyesi. Nani alikuona wa kwanza?
Mashadi.
Ambaye ni nani kwako? Ambaye ni nani kwako?
Mimi namuita Mashadi.
Umepitiwa. Akakwambiaje?
Akaniambia hivi, ha, umejinyea? Ndio sema nimejinyea. Ndio akasema nenda chooni, ndio nikaenda chooni.
Ukaoga. Lakini hukuambia kitu. Kwa hiyo siku hiyo hawakugundua. Alafu ukuambia walimu au walikutishia ukisema watakufanyia chochote?
Walimu. Walimu waliondoka.
Waliondoka, lakini walimu na wenyewe walikuwa hawajui. Kwa hiyo wale wanafunzi walishakufanyia hivyo mara ngapi?
Mara nyingi.
Kwa hiyo ikawa kama mchezo. Kwa hiyo kwa nini ulikuwa ukatai? Kwa nini wakikwambia ulikuwa ukatai? Au ulikuwa unawaogopa? Niambie Faisal, usiogope. Niko hapa kukusaidia. Kwa hiyo walikuwa wakikwambia unashindwa kukataa kwa sababu gani? Au walikuwa wanakutishia kukupiga? Walikwambia ukisema tunakupiga. Kwa hiyo unaenda tu. Na ilikuwaje na bodaboda naye? Alikujuaje? Au wewe ndio ulimfuata?
Mimi sijamfuata, nimepita akanikamata.
Bodaboda.
Wakanipandisha kwenye pikipiki machakani, wakaniziba mdomo, kwa siwezi kuongea.
Bodaboda walikuwa wangapi?
Eh. Walikuwa wawili.
Wawili. Wote wakakubaka.
Eh.
Ni mara ngapi wamekufanyia hivyo?
Mara nyingi.
Na bodaboda. Unahisi labda kuna uhusiano labda wa ukaribu ama urafiki kati ya wale wanafunzi na wa bodaboda? Sasa bodaboda walijuaje kama unafanya hivyo au tu wenyewe walijikuta tu wamekukamata wanafanya hivyo? Baada ya kufanyiwa hivyo ulichukua hatua gani? Ina maana ulikuwa kwanza huo mchezo unaupenda au upendi?
Siupendi.
Kama upendi kwa nini ulikuwa usemi? Maana umesema ni mara nyingi wanakufanyia hivyo wa bodaboda na wanafunzi. Kwa nini hujasema hata kushtaki? Au wote walikuwa wanakutishia maisha?
Ndio.
Ilikuwaje nyumbani wakagundua?
Nigundua walinikuta na mavi ndo maana siku nyingine pia walinikuta na mavi ndo akagundua.
Siku nyingine tena. Ilikuwaje? Msimulie ilikuwaje? Ilikuwaje sasa ndo akakugundua siku hiyo tena?
Alipogundua akaniambia nende chooni ndo akaniogesha.
Yaani waliona kwamba kila siku wanakukuta una kinyesi kila siku. Ndio maana nani aliingia kukukagua?
Mama Shadia.
Ndio na ukifanya hivyo si unaumia?
Eh.
Na unaweza kutembea?
Tembea natembea tu lakini kukimbia siwezi.
Hata saizi kukimbia huwezi. Inaumiza sana. Yaani nashindwa hata kuongea sana, nashindwa kuelezea kiundani, lakini seriously inaumiza sana. Na hata yani si uwezo wangu, lakini ingekuwa ni uwezo wangu, yani nashindwa, lakini najikaza.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.